Wetu wa washiriki wa familia yetu utufanye tukose kuwa washikamanifu kwa Yehova. Katika video inayofuata, ona jinsi ambavyo ushikamanifu kwa Yehova huleta baraka.
Ninakumbuka wazazi wangu walijitahidi sana kutenda yaliyo sawa kulingana na njia ya Yehova. Lakini kwa sababu sikuchukia yaliyo mabaya, niliona maamuzi niliyokuwa nikifanya yalikuwa sawa. Mtazamo huo uliniongoza kwenye mwenendo ambao baadaye nilijutia. Hatimaye nikatengwa na ushirika.
Sonya Erickson ametengwa na ushirika.
Familia yangu ilihuzunika sana. Baadaye baba alinieleza kwamba kwa sababu nilikataa kubadili mwenendo wangu, nisingeweza kuendelea kuishi nyumbani. Aliniambia mwenendo wangu unawaathiri vibaya ndugu zangu. Naondoka nyumba hii. Nilikuwa nimeazimia kufanya nilichotaka. Nilipoondoka nyumbani, mawazo yangu yote yalikuwa kwa Eric. Sikujali kuhusu maumivu makubwa waliyopata wazazi wangu. Sikufikiria jinsi nilivyowavunja moyo na huzuni niliyowasababishia. Niliwalaumu wao kwa hali yangu. Hata nilimlaumu Yehova. Licha ya yote niliyofanya, familia yangu ilinikosa sana. Jambo gani liliwasaidia kudumisha ushikamanifu wao kwa Yehova miaka yote niliyotengwa? Ni simulizi la Biblia la Haruni. Yehova alitoa hukumu ya moja kwa moja kwa wana wawili wa Haruni na kuwaua. Alimwagiza Haruni na familia yake wasiomboleze ili kuonyesha taifa lote la Israeli kwamba waliunga mkono hukumu hiyo ya Yehova. Baba na mama walielewa kwamba walipaswa kuwa washikamanifu kama Haruni. Walinipenda na walitaka nimrudie Yehova. Nilijaribu kuwasiliana nao. Nilitaka tu kuzungumza nao na kusikia sauti zao. Nilikosa kuwa pamoja na familia yangu. Wao pia walitamani kuwasiliana nami, lakini walijua kwamba ikiwa wangewasiliana nami hata kifupi, kunijulia tu hali, ningeridhishwa na ushirika huo. Na ningeweza kuona kwamba hakuna umuhimu wa kumrudia Yehova.
Umeona uchungu wa familia hii? Wamekosa msichana wao kabisa, lakini walidumisha ushikamanifu kwa Yehova. Yehova anajua uchungu wa kumpoteza mshiriki wa familia. Kumbuke kwamba wanawake wa kiroho fulani walichagua kuondoka na kutotii Yehova na kufuata Shetani. Yehova alihuzunika, lakini alichukua hatua ili kuilinda familia yake ya kiroho kutoka roho hao waovu. Sisi pia tunahitaji kuchukua hatua ili kuilinda kutaniko, kuilinda familia yetu na kuilinda uhusiano yetu na Yehova na kuepuka kabisa kushirikiana na wale wametengwa ushirika. Ni kweli kwamba kutengwa na ushirika kunaweza kuwa ni damu yenye kuhuzunisha, lakini inaweza kuleta baraka. Ikiwa rafiki yako au mshiriki wa familia yako ametengwa, tunapaswa kumbuke andiko hii kutoka Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 na mistari ya 11. Inasema, ni kweli hakuna nizamu inaonekana kwa sasa kuwa yenye shangwe, bali ni yenye kuhuzunisha.
Lakini baadaye kwa wale ambao wamezoezwa nao, hiyo huzaa tunda lenye kufanya amani, yani uadilifu. Ndiyo, kutengwa na ushirika inaweza kutuhuzunisha, lakini tunataka kupata tunda ya uadilifu. Tunataka rafiki au mshiriki yetu wa familia kurudie Yehova. Halafu kufuata sheria za Yehova, kuepuka kabisa wakosaji wasiotubu na dumisha ushikamanifu wako kwa Yehova. Lakini tutendaje mtu anapotubu na kubadili njia yake mbaya? Ndugu John Sospeter atashughulikia sehemu ya mwisho ya mfululizo huu, uwe mshikamanifu kwa hukumu za Yehova, uwe mwenye kusamehe.
Je, umesikia? Je, umesikia? Umesikia nini? Nitamkomoa yeye. Yeye anacheza na moto. Nitamwonyesha dawa yake iko jikoni inachemka. Lakini ukisikia maneno hayo, je, mtu maneno hayo anafuata roho ya aina gani? Je, ni roho yenye kusamehe? Utaweza kusema labda bila shaka hapana, kwa sababu roho hiyo ni roho ya ulimwengu wa shetani unaotukuza kulipiza kisasi. Walimwengu wengi katika mfumo huu, wengi wao wanataka kulipiza kisasi. Lakini kinyume na hicho au jambo hilo, Yehova Mungu yuko tofauti. Jinsi gani? Tafadhali fungua Biblia yako katika andiko la Zaburi, Zaburi 86 na mstari ule wa 5. Zaburi 86 na mstari ule wa 5. Inasema, kwa maana wewe e Yehova ni mwema na uko tayari kusamehe, na fadhili zenye upendo ni nyingi kwa wale wote wanaokuitia. Kwa hiyo ukichunguza andiko hilo, mtunga Zaburi anasema kwamba Yehova Mungu yuko tayari kusamehe. Katika maana gani? Inamaanisha kwamba Yehova Mungu anatafuta uthibitisho wowote ule unaoweza kumwonyesha rehema mtu yoyote anayeweza kutubu. Yuko tayari kusamehe na ni mwenye fadhili. Na Yehova Mungu ameweza kutumia tengenezo lake. Jinsi gani? Katika kutanikoni kuna wazee ambao wamewekwa kuwa na madaraka yanaonyesha moyo huo wa kusamehe. Kwa mfano, wale ambao wameweza kutengwa na ushirika labda kwa sababu mbalimbali, lakini kwa wakati fulani, kwa kiwango fulani wameweza kubadili njia zao. Hivyo basi wazee wameiga upendo wa Yehova, wameweza kuwasamehe na kuwarudisha katika tengenezo lake. Kwa hiyo bila shaka kama Isaya 55 na mstari wa 7 inavyosema, Yehova husamehe kwa hiari na kwa njia kubwa. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ambayo inatusaidia sisi mmoja mmoja kuweza kuona kwamba kwa kweli tunavutwa naye, kwa sababu ni Mungu mwenye kusamehe. Lakini kusamehe kuna maanisha nini hasa? Kusamehe kuna maanisha kumsamehe mkosaji aliyetubu. Na pia kusamehe kunahusisha wazo la kuachilia kitu fulani. Haimaanishi kwamba sasa Tumepuuza kosa hilo kana kwamba labda kosa hilo halijatokea. Inamaanisha kwamba kuachilia mbali kinyongo chochote kile ambacho kimetokana na kosa hilo. Kumbuka mfano mmoja, Petro alipomuuliza Yesu kwamba amsamehe ndugu yake mara ngapi. Yesu aliweza kumjibu kwa kumpa mfano mmoja, na mfano huo utaweza kutusaidia sisi wote. Katika Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 mpaka 34, Yesu aliweza kumtolea mfano huo. Kulikuwa na mfalme mmoja aliyefuta deni kubwa sana kwa mtumwa wake, na deni hilo lilikuwa lenye thamani sana, lakini mtumwa huyo alikataa kufuta deni dogo la mtumwa mwenzake. Hivyo basi mfalme huyo akapatwa na ghadhabu sana. Kwa hiyo alimtia mtumwa huyo mikononi na walinzi wa jela mpaka aweze kulipa deni hilo kubwa. Kwa hiyo mfano huo unatusaidiaje sisi mmoja mmoja kama Wakristo? Je, ndugu na dada wengine wana madeni madogo kulinganisha na deni kubwa au dhambi nyingi ambazo tunasamehewa na Yehova? Angalia mstari wa 35. Mathayo sura ya 18 mstari ule wa 35. Tafadhali fungua Mathayo sura ya 18 mstari wa 35. Sema, vivyo hivyo Baba yangu wa mbinguni atashughulika nanyi pia, ikiwa kila mmoja wenu hatamsamehe ndugu yake kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo somo hapa ni wazi. Ikiwa sisi tunataka kusamehewa na Yehova Mungu, basi ni lazima sisi tuweze kuwasamehe wengine. Hatutapaswa kuweka kinyongo chochote kinachotokana na kosa la kina ndugu na dada wetu. Ni lazima tuwasamehe kutoka moyoni. Lakini pia lazima tujisamehe wenyewe sisi pia. Ikiwa tumefanya dhambi nzito, andiko la Matendo 3:19 linasema Yehova anafuta dhambi zetu ikiwa tutatubu kikweli. Na andiko la Luka sura ya 15:7 inasema kuna shangwe mbinguni mtenda dhambi anapotubu. Kwa hiyo lazima tujisamehe, tusiruhusu hisia yoyote iweze kutuelemea sisi. Kwa hiyo katika drama ifuatayo tutaona jinsi kutaniko linavyoweza kumwiga Yehova kwa kuwa wenye kusamehe.
Nilikuwa nimetengwa na ushirika kwa zaidi ya miaka 15 na nilikuwa na watoto wawili. Kadiri muda ulivyopita, nilitafakari kuhusu wakati wao ujao. Mara kwa mara, nilifikiria kuhusu kumrudia Yehova na kutaniko lake, lakini nilihisi sifai. Siku moja, wazee wawili walinitembelea na kunikumbusha kwa fadhili kwamba Yehova anataka nimrudie. Walinionyesha Zaburi 86:5 inayosema kwamba Yehova yuko tayari kusamehe. Nilitafakari kuhusu andiko hilo siku nzima. Yehova yuko tayari kusamehe. Nikaamua kwenda kwenye jumba la ufalme baada ya miaka mingi kupita.
Kujutia makosa yetu ni vizuri, kunatuchochea kuchukua hatua zitakazotusaidia kuyarekebisha.
Nikatambua nilikuwa nipo mbali sana na njia ya kweli. Nikaazimia kujitahidi nirudishwe kutanikoni. Baada ya mwaka mmoja hivi, ilitangazwa kwamba nimerudishwa kutanikoni.
Sonya Eriksson amerudishwa, naye sasa ni mmoja wa Mashahidi wa Yehova.
Nilifurahi sana.
Na dada walinikaribisha kwa uchangamfu sana. Nilihisi vizuri sana kuwa pamoja tena na watu wa familia yangu na Yehova. Nilitambua kwamba hapa ndipo ninapopaswa kuwa na sikutaka kamwe kuondoka. Lakini ninapokuwa mwenyewe, ninakuwa na shaka ikiwa kweli Yehova amenisamehe. Pindi moja, jambo hilo lilinihangaisha sana hivi kwamba nikamwita baba anisaidie. Alinifariji kupitia Isaya 1:18, ambapo Yehova anasema kwamba hata dhambi zetu zikiwa kama kitambaa chekundu, zitafanywa kuwa nyeupe kama theluji. Kisha akazungumzia simulizi la Manase. Manase alifanya kwa kiasi kikubwa yale yaliyokuwa mabaya machoni pa Yehova na kumtia uchungu. Hata alidhabihu watoto wake katika ibada ya uongo. Hatimaye Manase alitubu kikweli na Yehova akamsamehe. Simulizi hilo lilinigusa moyo sana.